Nzuri kabisa.
Naomba niwalete vijana wakubwa. Shuhudia mkono wa pili wanavyocheza hapo. Walio wengi wanatamani kuzungusha fimbo kama kijana mdogo. Wow. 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 Yes. Amefundishwa akafunzwa. Wow. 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 Hey. Anarudia kikosi kingine. Anakirudia kikosi kingine.
Nakirudia kikosi kingine.
Umeona koti la madhehebu.
Kitu matukio.
Unataka nini? Unataka nini?
Wow. Hao ni vijana wakubwa.
Yupi?
Wow. Akiwepo mkuu wa kambi, mkuu wa ulinzi, na mkuu wa mafunzo, wanakata kona kimadari kabisa. Nyuma yao akiwapo Charles Maganyi. Wow. Wakipiga vijana wakubwa Master Guide.
Shuhudia wewe mwenyewe.
Wanakunja kona mkono wa kuume. Wapo makamanda mbele yao. Master Guide wanaotegemea kutunukiwa vyeti vyao leo. Miongoni mwa Master Guide watakaohitimu na kuongeza idadi ya Master Guide Mara Conference. Mbele yao wakiongozwa na Master Guide King. Yes, wanakuja wakiendelea kukunja kona, shuhudia mwenyewe.
Ndivyo mambo yanavyokwenda kwa uzuri namna hiyo. Wewe uliyeko mbali bado unapitwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea katika ukumbi huu. Hapo hapo.
Hapo hapo ndio. Wow. Wow. Shot. Kulia. Shot. Kulia. Shot. Kulia. Angalia kona ile inakuja hapo.
Kona inayokunjwa hapo ni kona kimadari kabisa. Charles Maganyi kwenye mstari Maganyi. Asante, asante. Kifimbo cha kucharaza mzee Maganyi. Kifimbo cha kucharaza hiyo. Ndio. Ndio. Kikosi
Nne nyuma ya wahitimu, nyuma ya Master Guide wahitimu wa leo,
Leo ongeza spidi wafuate wale.
yupo.
mmoja anaizungusha fimbo tofauti na yule wa kwanza. Wow!
Asante sana Master Guide. Master Guide wahitimu wanaohitaji kuhitimu, asante sana kwa kurekebishwa.
Anaizungusha fimbo mikono yote miwili. Wow! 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 Hey, hey. Yaani unapitwa na uondo mkubwa sana.
Anaizungusha mara anaiweka kwa pani, mara anaiweka kwenye mkono, anakuizungusha kwa uzuri.
Barikiwa na Bwana kwa utaalamu huo.
Wanaendelea kuja wengine, kikosi kingine cha wahitimu hawa wanategemea kuhitimu. Wanaendelea, akiwepo kamanda anayeongoza kusogea mbele. Nyuma yao wapo miaka 15
Nani? Miaka 15 wanafuatia miaka 14, wanafuata miaka 13.
Na miaka 12, miaka 11 na miaka 10. Barikiwe. Wow. Shot. Clear. Shot. Clear. Shot. Clear. Asante sana.
Elisha, nimekuona baba, uko vizuri. Asante sana. Wanaendelea kupangwa kwa vikosi, wanasogea miaka 15 sasa, miaka 14 wanafuata.
Kwa maagizo ya kamanda wao. Wow. Shot. Wow. Wako vizuri. Miaka 13 wanasogea. Hao ni miaka 13 wanaosogea. Miaka 10
Miwili wanakuja. Wow.
Ndivyo zoezi linavyoendelea.
Miaka 12 ndio wasogea. Wow.
Wow. Barikiwe na Bwana. Wewe unatembea tembea, utagongwa wewe. Nyuma ya miaka 12 wapo wa miaka 10, 11 wanasogezwa mbele kukaa kwenye safu iliyotulia, safu kanifu.
Wow. Wow. Shot. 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 Wala jamii. Barikiwa jamii. Asante sana.
Masagaidi ambao hamtahitimu, naomba mtembee mkate unaona nje ya uwanja, nje ya ukumbi kwa ajili ya masagaidi wanaohitimu, na Pathfinder wabaki peke yao.
Kwenye ukumbi. Masagaidi ambao hamuhitimu, mliosindikiza, sauti hii isikike kwenu pia. Mbele tembea. Masagaidi mafunzoni ambao mtahitimu.
Master Guide ambao hamtahitimu, kikosi maalum kwa ajili ya program, naomba ni watoe nje ya ukumbi kwa ajili ya PFC na Master Guide wanaohitimu. Trio! Tuk! Mbele! Tembea!
Ni Master Guide waliokwisha hitimu, mbele yao akiwepo mchungaji Mchama, mchungaji anayetegemea kupata mwenzi wa maisha.
Asante sana mchungaji. Sogea, sogea. Wanaongozwa na mchungaji Mchama, Master Guide waliokwisha hitimu, wanawake kwa uzuri.
Wow. Wow. Na nyuma ya Master Guide wahitimu kuna watoto wachanga sana wadogo, Adventure AC.
Yupo binti mdogo sana aliyevalia sare yake vizuri, akipiga na bareti yake nzuri, anavyorusha mkono huo sasa. Hey.
Asante sana Master Guide wahitimu. Wapo wachungaji kadhaa wametangulia mbele ya msafara wa Master Guide wahitimu, lakini mbele yao yupo kiongozi, mwenyekiti wa kanda
anayetegemea kupata mwenzi wa
binti sasa. Sasa
Sasa naomba mkae chini, naomba mkae.
Kaeni chini, kaeni chini. Huyo ni mwalimu wa Adventure, mwalimu wa AC, anafanya matukio ya kumtukuza Mungu. Kaeni chini, anakuja huku. Kaeni chini, punguzeni kelele. Yes. Wanakuja AC sasa.
Asante sana. Mabalozi wanatoka na Master Guide wengine wanatoka, Master Guide mafunzoni. Sasa naomba hii mkosi mpande kushoto, kulia kwangu, kulia kwenu.
Baneni kulia kwenu kikosi. Bana kulia. Akateni, tulieni, tulieni. Kaacha hapo. Hapo hapo.
Wacha hapo. Sogeni, sogeni hivi. Wacha hapo. Wacha hapo. Wow.
Wow. Shot. Kulia. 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 Shot. Kulia.
Ndivyo mambo yanavyokwenda kwa uzuri namna hiyo. Karibu nami hapa kuna kikosi maalum cha AC. Karibu nami kuna kikosi cha AC.
Wako vizuri. Asante.
Asante sana, asante sana. Naona sasa hawa ambao wamebakia ndio wale wanaohitimu, wale ambao asante sana. Naamini kila
Tumeshatembea na kufika mahali hapa.
Asante sana, asante sana. Kamanda wa vikosi ambavyo havijageuka kushoto, makamanda wa kikosi fanya zoezi hilo mara moja. Makamanda wale wa vikosi ambavyo havijageuka kushoto, geuka kushoto.
Asante sana. Asante sana, asante sana studio. Nakushukuru sana. Vikosi vimekwisha kuhima. Kinachofuata sasa niombe kuwakaribisha wote ambao tumehudhuria mahali hapa.
Tunamshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu ili kwamba aweze kila mmoja aliyeko hapa aweze kusimama, na ya kwamba akisha kusimama tutakuwa tunaimba nyimbo za vyama, na baada ya kuimba nyimbo za vyama tutapata ombi, alafu tutapewa maelekezo. Naomba tusimame wote mahala tulipo, kila mmoja asimame mahala alipo ili tuweze kuimba nyimbo za vyama. Wa vijana wakubwa.
Wimbo watafuta njia.
Watafuta njia shujaa to go.
Tutapata ombi kutoka kwa Pastor Chacha.
Basi tuombe. Baba yetu mwema, Muumba wa mbingu na nchi, tunakutukuza masaa haya mchana kwa kutuleta tena katika programu hizi, na tunapokuja katika uwepo wako tunatambua tumekosea, tunakusihi Baba yetu wa mbinguni ukapate kutusamehe. Tunakushukuru kwa siku 10 za mafunzo motomoto katika kambi hili ambalo Yesu Kristo wewe mwenyewe umesimama ukiwa mratibishaji mkuu. Tumeuona wema wako na hivyo tunakurudishia sifa na shukrani
Yetu. Na sasa
tunaposimama hapa na kuendelea na programu mbalimbali za utumishaji, ninakusihi ulinzi wako kawe juu yetu, Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi katika kila program, onekana kuanzia mwanzo wake hadi mwisho.
Ndivyo tuombavyo tukisihi katika jina la Yesu, amina.
Kinachofuata ni ahadi za watafuta njia na sheria. Watafuta njia, kiongozi wa watafuta njia katika utaratibu huo anachukua nafasi yako. Watafuta njia wote, ahadi, sheria. Haya, kosi mguu upande, mguu sawa. Tutaomba sasa hivi kinachofuatia ni kumbukumbu ya yale ambayo yalikuwa yamefundishwa na kupitiwa katika kipindi chote cha juma zima tangu tumeanza mafunzo haya mpaka siku hii ya leo. Naomba tena kusema mguu upande, mwili legeza. Naweza kuchuchumaa. Naweza kuchuchumaa. Naweza kuchuchumaa. Anayeweza anaweza kuketi.
Kwa hiyo tunapoenda kuanza kile ambacho tumejifunza kwa wiki nzima.
Na urithi wa kanisa. Kwa hiyo niombe kwenye kipengele hicho, nasimama wawili wawasilishe. Karibu, twende kwa haraka, aliyesimamia, lakini pia na darasa hilo twende kwa haraka. Urithi wa kanisa. Waliojifunza urithi wa kanisa naona hawapo. Mbegu, karibu. Haya, kuna marekebisho. Tuanze na wale wa madarasa, tuanze na miaka 10. Miaka 10, mwalimu na wanafunzi wako karibu. Mnatuchelewesha walimu. Wasimame tu hapo, nani maiki itakuwa inatembea. Wawasilishe wawili.
Nitakwenda katika
Darasa yetu ya Rafiki kuna mahitaji 9. Ningeweza kuyataja. Mahitaji kwa ujumla: ugunduzi wa kiroho, kuifikia jamii, kuendeleza urafiki, afya yenye hisia, kuendeleza mfumo na uongozi.
Mafunzo kuhusu viumbe vya asili, maisha nje ya nyumba, kuboresha mtindo bora wa maisha. Ningependa kumkaribisha kila mmoja mmoja aweze kuzungumzia hitaji moja moja.
Hitaji la kwanza, mahitaji kwa ujumla. Katika kipengele cha 3, kuelezea maana ya ahadi na sheria. Ahadi: kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi, nitashika sheria za chama cha watafuta njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Sheria: kushika somo la asubuhi na kuomba, kufanya bidii katika mambo yote, kutunza mwili wangu, kuwa na moyo safi, kuwa na adabu na utii, kuheshimu nyumba ya Mungu.
Kuheshimu nyumba ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Maana ya ahadi na sheria, naweza kufanya kila kitu nikimtegemea Mungu.
Katika hitaji la kwanza la mahitaji kwa ujumla, ningependa kuzungumzia kipengele cha 4.
Ni kuelezea kitabu cha Njia ya Furaha. Kitabu cha Njia ya Furaha kina jumla ya sura 13 na pia kwa ujumla kinaelezea jinsi mwenye dhambi alivyopata furaha kwa kupitia pendo lake Mungu. Namkaribisha mwenzangu aweze kuendelea.
Katika darasa letu la Msafiri tunaomba, katika darasa letu la Rafiki tunao mahitaji 9, lakini mimi nitaenda kuelezea hitaji la pili kipengele cha 3.
Sema Kalina kueleza Zaburi 23 na inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Uniishi nafsi yangu na kuniongoza katika njia zake kwa ajili ya jina lake. Naam, nijopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Huandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Namkaribisha mzungumzaji namba 2.
Haya, tuishie hapo kwa miaka 10. 11 ingie, 12 ujiandae, 13 kwa mlolongo wa madarasa. Ni watu watatu watatu kila darasa.
Nitakwenda katika darasa la mwenzi kuna mahitaji 9. Mimi nitaenda kuelezea hitaji namba 1 ambayo ni mahitaji kwa jumla.
Nitaenda kuelezea ahadi na sheria za chama cha watafuta njia. Ahadi: kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi. Nitashika sheria za chama cha watafuta njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Sheria: kushika somo la asubuhi na kuomba, kufanya bidii katika mambo yote, kutunza mwili wangu, kuwa na moyo safi, kuwa na adabu na utii, kuheshimu nyumba ya Mungu, kufurahi daima, kufanya kazi ya Mungu. Pia naenda kuelezea rangi za bendera ya taifa. Kijani inawakilisha mimea, njano inawakilisha madini, nyeusi inawakilisha watu wa Afrika, bluu inawakilisha mito, bahari na maziwa.
Mimi naenda kuelezea hitaji namba 2 ambalo ni ugunduzi wa kiroho. Kukariri
Agano Jipya. Vitabu vya Agano Jipya vimegawanyika katika makundi manne ambayo ni vitabu vya Injili vipo vinne, vitabu vya historia kipo kimoja, vitabu vya barua au nyaraka vipo 21, vitabu vya unabii kipo kimoja.
Katika darasa langu la Mwenzi miaka 11 kuna mahitaji 9. Mimi nitaendelea kuelezea hitaji namba
Linalosema kuifikia jamii. Kuifikia jamii ina maana ya kuwa kama una vitu vyovyote ndani ambavyo usivyovitumia, inabidi ukawapelekee watu wanaohitaji. Sio una vitu ndani unakaa navyo tu, inabidi uweze kuwapa watu wanaohitaji.
13, 13, 12, 12. Walimu tuwe jirani, tunapotaja miaka muwe jirani na watu wenu ili tuende kwa haraka.
Wewe, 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 wewe. Unajua kinachofanyika hapa? Hebu ondoka. Sogea hivi.
Wakati huu miaka 13 jiandae.
Usiinterfere hapo. Aro, unasikia? Ondoka, sogea hivi. Njoo.
Katika darasa la mgunduzi kuna jumla ya mahitaji 9. Mimi nitazungumzia hitaji namba 1 linalosema ugunduzi, linalosema mahitaji kwa ujumla, kipengele cha pili kinachosema sifa za mwanachama hai. Sifa za mwanachama hai zipo 2. Ya kwanza, huyo mwanachama hai awe anachangia chama chake kifedha. Sifa ya pili, huyo mwanachama hai awe anashiriki katika shughuli za chama kwa 75%. Kwa ajili ya muda nitaishia hapo. Nawakaribisha kwenye darasa la mgunduzi muweze kujifunza zaidi, na Mungu awabariki.
Katika darasa letu la
Mgunduzi tuna jumla ya mahitaji 9, lakini mimi nitapenda kuzungumzia hitaji namba 5 ambalo linasema afya yenye sia, kipengele namba 1, kutazama kielelezo cha pombe na kufahamu madhara yake
wa binadamu. Tunaposema madhara ya pombe, tunamaanisha ya kwamba ni vile vitu ambavyo mwanadamu akivitumia huweza kusababisha athari katika mwili wake, mfano tumbaku, sigara na kadhalika. Na pia madhara ambayo yanaweza kutokea katika mwili wake husababisha mtu kukosa busara na pia huweza kusababisha magonjwa katika mwili wake, mfano kuharibu ini, kuharibu mapafu na pia kusababisha shinikizo la damu. Kwa sababu ya muda nitapenda kuishia hapo na wakaribisha katika darasa la mgunduzi tuweze kujifunza zaidi.
Katika darasa letu la mgunduzi tulijifunza kuwa kuna mahitaji 9 katika kadi la mgunduzi, lakini mimi leo nitaelezea hitaji namba 8 ambalo linasema maisha nje ya nyumba. Jifunze zaidi katika
Kipengele cha tatu ambacho kinaelezea ishara za viziwi. Leo tutajifunza lugha za alama. Nitaanza kwa kujitambulisha mimi. A G N E S, Agnes.
Baba yangu R O
R O B E R T, Robert. Na katika darasa letu tulijifunza alfabeti.
A B C
E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W W X Y Z.
Darasa linalofuata tumesema walimu muwe jirani na wanafunzi wenu miaka 13, 14 mjiandae.
Katika
Darasa letu la miaka 13 Msafiri tulijifunza kuna mahitaji 9.
Nitaenda kuelezea hitaji namba 2, ugunduzi wa kiroho. Ugunduzi wa kiroho tulijifunza maana ya Ukristo. Ukristo ni hali ya kujikaa nafsi na kumkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Mkristo ana sifa zifuatazo: mkweli, mwema, mvumilivu, mwenye upendo na anayempenda Mungu. Sifa zinazohusisha Ukristo: kusoma Biblia na kuomba.
Katika darasa la msimamizi.
Na kuelezea hitaji namba 4 linalosema kuendeleza urafiki. Katika kuendeleza urafiki, kipengele cha kwanza kinachosema kujiamini. Kujiamini ni hali ya mtu au zaidi wa kufanya jambo pasipo kumtegemea mtu. Kipengele cha pili kinachosema neema ya kijamii. Neema ya kijamii ni upendeleo wa ajabu wa Mungu. Na katika urafiki, urafiki ni watu au zaidi wakishirikiana kufanya mambo mbalimbali. Na Mungu awabariki.
Afya ni ulinganifu wa kimwili, kiroho na kiakili. Kanuni 8 za afya. Mlo kamili umegawanyika katika makundi manne, nayo ni protini, mafuta, vitamini na wanga.
14. Watatu tu wanatosha, hao watatuwakilisha.
Hitaji la kwanza, kipengele cha kwanza kilikuwa kinakutaka uwe na miaka 14. Kipengele cha pili kilikuwa kinakutaka ukariri na kuelewa ahadi ya vijana wakubwa ambayo ilikuwa inasema, nikimpenda Bwana Yesu naahidi kuchukua sehemu ya juhudi katika chama cha vijana Adventista, nikifanya niwezalo kuwasaidia wengine na kumaliza kazi ya Injili ulimwenguni kote. Kipengele cha tatu kilikuwa kinakutaka uwe mwanachama hai ambayo sifa zake nitataja baadhi, ambazo ushiriki programu zote za kianachama 75%, lakini pia uwe mwanachama wa kifedha. Na mkaribisho mwingine.
Bwana mwema na wakati wote.
Katika hitaji namba 2 nasema ugunduzi wa kiroho, tuliweza kujifunza kazi za Roho Mtakatifu. Nitaelezea. Kazi ya kwanza Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu ni kiongozi. Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu anatukumbusha tunaposahau. Na kazi ya nne ya Roho Mtakatifu ni mfariji. Kwa hiyo baada ya Yesu kumaliza kazi yake hapa duniani, Mungu alimtuma Roho Mtakatifu ndo akaja kutekeleza majukumu. Mkabishe hitaji
15.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tulioko hapa mbele yenu ni darasa la kiongozi. Tuna mahitaji tisa, lakini kwangu mimi nitaelezea maana ya kiongozi na hitaji moja. Maana ya kiongozi ni mtu yeyote mwenye msimamo na anayeweza kujiamini. Sifa za kiongozi: awe anasikiliza mawazo ya watu wake na pia awe na msimamo. Kwenye hitaji letu la kwanza linasema mahitaji kwa ujumla. Nitaelezea vipengele viwili ambavyo ni tamko la heshima la AY na pia nishani ya uwakili. Tamko la heshima la AY, najiunga kwa hiari yangu mwenyewe kwa tamko la heshima. Nitamheshimu Yesu kwa kile ninachochagua kusema. Nitamheshimu Yesu kwa kile ninachochagua kusikiliza. Nitamheshimu Yesu katika uchaguzi wa marafiki. Nitamheshimu Yesu katika sehemu ninayotaka kwenda. Nitamheshimu Yesu katika uchaguzi wa vitu ninavyotaka kuupa mwili wangu. Nishani ya uwakili. Uwakili ni hali ya kusimamia kazi ya Mungu. Kuna nyanja kuu sita za uwakili ambazo ni uwakili wa mwili, uwakili wa mali, uwakili wa muda, uwakili wa wakati, uwakili wa ahadi.
Pia katika darasa letu la kiongozi nitakwenda kuelezea hitaji namba 4
ambalo linasema kukuza urafiki.
Hitaji tulijifunza vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni kuchagua ajira yako na kipengele cha pili kuchagua mwenzi wa maisha. Nitaanza na kipengele cha kuchagua ajira yako. Katika hichi kipengele tulijifunza kazi zinazopatikana ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Kazi zinazopatikana ndani ya kanisa ni pamoja na udaktari, uwazini, ualimu pamoja na ushemasi. Na kazi zinazopatikana nje ya kanisa tulijifunza ni upishi pamoja na sanaa. Na katika kipengele cha kutafuta mwenzi wa maisha tulijifunza sifa bora za kumpata mwenzi wa maisha. Sifa ya kwanza tulijifunza, sifa ya kwanza ni lazima awe na upendo. Sifa ya pili ni lazima awe mwenye kujali. Sifa ya tatu ni lazima awe, sifa ya tatu ni lazima awe, yani sifa ya tatu ni lazima awe dini yako.
Katika darasa letu la kiongozi
Lina jumla ya mahitaji 9. Mimi nitaenda kuelezea hitaji namba 6, kuendeleza mfumo.
hapa kipengele namba 1 kinasema kuandaa na kuelezea jedwali la dhehebu lako. General Conference ndio inayoanza. General Conference ni muunganiko wa division mbalimbali. Division ni muunganiko wa union. Union ni muunganiko wa conference. Conference ni muunganiko wa mitaa. Mitaa ni muunganiko wa makanisa. Kanisa ni jumla ya watu kuanzia 25. Na Mungu awabariki.
AC, mmoja mmoja. Walimu wa AC.
Bwana ni mwema na wakati wote. Nitaelezea nini maana ya mvumbuzi. Mvumbuzi ni mtu anayegundua vitu na vitambulisho kwa wengine.
Nitaelezea ahadi. Ahadi, kwa sababu Yesu ananipenda, nitafanya niwezalo. Sheria, Yesu atanisaidia. 1, kuwa mtii. 2, kuwa msafi. 3, kuwa mkweli. 4, kuwa mwenye huruma. 5, kuwa mwenye kuheshimu. 6, kuwa msikivu. 7, kuwa tayari kutoa msaada. 8, kuwa mchangamfu. 9, kuwa mwenye kufikiri. 10, kuwa mwenye kuheshimu mambo matakatifu. Na pia nitaelezea kisa cha Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtu anayependa sana kutesa watu wa Mungu. Alikuwa kabla hajaenda kuwaua watu wa Mungu alikuwa anaenda kuchukua kibali. Siku moja alichukua kibali na kuenda katika safari zake. Alipokuwa njiani akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Akasema, ni nani wewe unayekuuzi? Akasema, ni mimi Bwana unayeniuzi. Ghafla Sauli akaona magamba mazito kwenye macho yake na kuweza kuona. Akakaa siku 3 bila kunywa wala kunywa. Ndipo Mungu akamtuma Anania kwenda kumwombea Sauli. Anania akasema, yule ni ambaye anaua watu wako, nataka na mimi niende aniue. Akasema, we nenda, nimeshamuandaa kwa mtu wangu. Ndipo akaenda akamwombea na hadi akatoka yale magamba ya machoni na akaanza kumtukuza Mungu, akaitwa Paulo.
Katika darasa letu la wavumbuzi tulijifunza maana ya Biblia.
Biblia ni maneno matakatifu yaliyoviviwa, na Biblia imegawanyika katika makundi mawili, Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale lina vitabu 99 na Agano Jipya lina 39 na Agano Jipya lina vitabu 27. Jumla ya vitabu vyote ambavyo viko kwenye Biblia ni 66.
Naomba nivitaje.
Naanzia Agano la Kale, Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Falume wa Falume, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Zefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Nitataja vitabu vya Agano Jipya. Mwanzo, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Wakorinto, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike, Timotheo, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro, Yohana, Yuda, Ufunuo.
Kwa hiyo kwa AC tufikie hapo sasa, tuingie kwa Master Guide. Niombe sasa Master Guide njia na kozi ya kiongozi mwandamizi.
Katika kadi la kiongozi mkuu linaye mahitaji 7. Hitaji la kwanza likiwa ni masharti ya awali na hitaji la
4 likiwa ni maendeleo ya mtoto, lakini namba 5 likiwa 4 likiwa ni maendeleo ya mtoto, lakini namba 5 likiwa.
kitabu cha Njia Salama, ama kwa jina lingine Jipatie Amani Moyoni, ambacho ni kitabu chenye sura 13 ambazo zimekusudia ama zimelenga katika wokovu na utumishi wa mwanadamu. Sura ya kwanza ina kichwa kinachosema jinsi Mungu anavyompenda mwanadamu. Kwa hakika pendo la Mungu limedhihirika pale alipomtoa mwanaye Yesu Kristo kuja kufa msalabani kwa ajili yetu. Lakini sura ya pili ni hitaji la mdhambi la Kristo. Baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, alipoteza uwezo wote wa kujiokoa, hivyo anamhitaji Kristo ili aweze kumuokoa kutoka katika shimo la dhambi. Lakini sura ya tatu ni toba. Toba ya kweli inakuja baada ya kuona upendo wa Mungu na Roho Mtakatifu akakujaza kule kutubu kwa kweli kuletao msamaha wa dhambi. Lakini sura ya nne ni ungamo, au tunasema kuungama, ni kukiri kwa kweli na kuiacha dhambi. Sura ya tano ni kujiweka wakfu, ni kuyasalimisha maisha yako yote kwa Yesu. Lakini sura ya sita ni imani na kukubalika. Tunapaswa kuamini ya kwamba tumesamehewa na ahadi za Mungu ya kwamba yuko tayari kutukubali upya. Lakini sura ya saba ni kipimo cha wanafunzi. Tunapimwa kuwa ni wanafunzi wa kweli wa Kristo kupitia matendo yetu na fikra zetu kama zinamwakilisha Kristo. Lakini sura ya nane ni kukua katika Kristo. Ili tukue katika Kristo tunapaswa kukaa ndani ya Yesu ili tukue kiroho. Lakini sura ya 10 ni maarifa ya kumjua Mungu. Tunapata maarifa ya kumjua Mungu kupitia maumbile ya viumbe vya asili na maandiko matakatifu. Lakini sura ya 11 ina kichwa kinachosema fursa ya maombi. Kwa kweli maombi ndiyo fursa ya pekee ya kuzungumza na Mungu, na kupitia maombi tunalifukuza giza la shetani. Sura ya 12 ni namna au jinsi ya kushughulikia mashaka. Katika hali ya ubinadamu hatuwezi kuwa sawa katika yote, hivyo tunapaswa tu kuamini na kukubali yote tuyasomayo katika maandiko matakatifu, kwani ni neno lililotoka kwa Mungu. Lakini sura ya 13 ambayo ni sura ya mwisho ni furaha katika Bwana. Baada ya taabu zote na dhiki zote ulimwenguni, tutafurahi na Yesu tukifika mbinguni. Nimkaribishe mzungumzaji namba 2 ya kuendelea. Asante.
Watafuta njia. AC mpe watafuta njia.
Hapo tumesema tunachukua mmoja mmoja. Tafuta njia, kozi ya msingi. Basi tuingie kiongozi mwandamizi. Kiongozi mwandamizi.
Katika darasa letu la kiongozi mwandamizi tumeweza kujifunza semina za masaa 10 na katika darasa hilo tumeweza kugundua asilimia kubwa kwamba vijana wengi leo wameliacha kanisa. Ni kwa nini wameliacha kanisa? Kwa sababu mahusiano hayapo kati ya viongozi wa kanisa na vijana, na baadhi ya wachungaji na vijana, na hata katika vijana kwa vijana nimewafanya vijana wengi kutoka kanisani. Na lakini pia ipo njia ya kuweza kuwasaidia vijana. Tukajifunza tukagundua ya kwamba tunapaswa tuweze kufanya mikutano ya mara kwa mara na tuweze kujenga urafiki pamoja nao, na pia tuweze kubuni njia ya kuleta mambo yaliyo mapya, na pia tuweze kuwapatia nafasi ya kuweza kujadili kile wanachohitaji hata kukifanya. Asanteni.
Lakini pia kadi la SYL linayo mahitaji 7, ambalo hitaji la kwanza linasema
Masharti ya awali. Hitaji namba 2 ni wewe na Mungu. Hitaji namba 3 ni wewe na wewe mwenyewe. Hitaji namba 4 ni wewe na vijana. Hitaji namba 5 ni wewe na kanisa. Hitaji namba 6 ni wewe na jamii. Lakini hitaji namba 7 linakuhitaji uwe na kumbukumbu muhimu ambazo utakuwa umezifanya katika faili lako. Karibu uendelee.
2. Kozi ya SYL ni
Ambayo inahusiana na vijana wakubwa ambassador pamoja na YA. Inatoa hii kozi inahusu namna ya kuelewa hawa vijana na pia namna ya kufanya nao kazi. Na kwa sababu unaelewa na pamoja na kufanya nao kazi, ni vijana ambao inaonekana au vijana wa ambassador inaonekana kwamba umri wao bado ni wakati. Anapokuwa anatoka Pathfinder anakuwa pale amekaa, anaona kwamba ni wakubwa kwa Pathfinder, hawezi kufanya nao kazi. Pia akienda AY anaona kwamba AY ni wakubwa. Kwa hiyo ndio maana tunafundishwa namna kuwahudumia, na kama kiongozi wa AY unatakiwa uwajue hawa vijana na ujue kwamba huwa wanapatikana wapi, wana lugha zao za kuongea, lakini pia natakiwa uwapende na uwashauri vizuri, uwafundishe namna kufanya mpango kazi pamoja na ufuatiliaji pamoja na tathmini na kutoa taarifa.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Baada ya
Maelezo ambayo umeyatoa kuhusiana na hawa vijana, ni vijana ambao ni wakubwa, lakini tulikuwa na hilo la kiongozi mwandamizi, tukiwepo wachungaji, wazee wa kanisa na wengine ambao ni watu wazima. Sasa kuna kesi moja kwenye hiyo kwamba hawa vijana wanaandamwa na changamoto za nje na za ndani. Sasa za nje nadhani aliyesema mapema ameshazimaliza. Kuna changamoto za ndani ya kwamba hawa vijana kwa miaka 17 mpaka miaka 20, Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu sana katika miili yetu. Tulivyokuwa tunajifunza, kulikuwa na somo moja nasema kwamba katikati ya ubongo wa mbele wa mtoto kabla hajawa mtu mzima kuna tundu. Sasa tundu lile kabla halijaziba kwa miaka ya 17 mpaka 20 kuna tundu litakuwa halijaziba. Ndiyo maana wanafanya mambo yao kwa kurukia.
Watu wazima na viongozi wa watoto, mnanisikia? Mmelala? Bwana wabariki jioni ya leo.
Basi tunapoenda kutoa taarifa fupi ya mafunzo, ni waombe wote waliochukua nishani mbalimbali mkimbie hapa, mje mjiunge na hawa. Waje tu wachache, wengine basi mtabaki huko. Waje hao walioko hapa jirani, wale walioko mbali basi mwingie tu hapa. Wanaowasilisha. Tunaanza na uwasilishaji nishani ya hiking. Hiking naona hawapo, tuingie mbegu. Simama hapo tu jirani hapo hapo.
Taenda kuelezea nishani ya hiking. Hiking ni nini? Hiking
Mazoezi maalum yenye makusudi maalum kwa ajili ya kujifunza ukuu wa Mungu na kujiandaa na tabia ya Yakobo. Makusudi ya hiking: kujifunza ukuu wa Mungu na kujiandaa na tabia ya Yakobo. Sheria za hiking: usipige kelele wakati wa hiking. Kiache kitu jinsi ulivyokikuta. Baadhi ya alama za hiking: anza safari. Anza safari huanza kabla ya alama zote, kabla ya hiking. Kikosi kinatakiwa kuingia katikati ya duara, kuomba na kuendelea na safari. Na alama ya pili, tafuta kote kote. Alama hii inamaanisha tafuta alama nyingine sehemu ilipo. Pinda kulia au pinda kushoto. Ukipinda kulia au kushoto utakutana na alama nyingine mbele. Rudi nyuma mbele kuna hatari. Rudi nyuma mbele kuna hatari inamaanisha kuwa mbele unaweza ukakutana na hatari. Mfano, kuna shimo ndani, kuna nyoka, kuna siafu. Kwa hiyo ukirudi nyuma unaweza ukaangalia kushoto au kulia, utakutana na alama nyingine.
Asante Mafundo.
Katika nishani ya mafundo tulijifunza vitu vifuatavyo. Kwanza nitaanza kuelezea kamba. Kamba ni msokoto wa nyuzi ndogo ndogo zilizosokotwa na kuunda kamba.
Kuna aina tatu za kamba. Moja, kamba ya manila, kamba ya katani na kamba ya nailoni. Kamba ngumu kuliko zote ni kamba ya manila. Mafundo. Mafundo ni elimu au ujuzi ulio katika ubora na imara. Na wazee wa zamani walitumia kama kamba hizi hapa zifuatazo. Walitumia ngozi za wanyama kwa ajili ya kufungia mizigo yao. Pia walitumia kamba ya katani. Pia walitumia magome ya miti kama vile mizaituni na mizabibu. Pia walitumia na kamba za nyasi ndefu zilizoota kando kando ya maziwa na bahari. Utunzaji wa kamba. Kuna aina nyingi za utunzaji wa kamba, ila mimi nitaelezea mbili. Aina ya kwanza ya kutunza kamba. Tunza kamba yako katika sehemu iliyo sahihi na ambayo hakuna wadudu waharibifu wanaweza kuharibu kamba. Pia kagua kamba yako ndani na nje. Kwa mfano, unavyoikagua kamba yako, unaikagua kama hivi kwa ndani na nje.
Fundo la kuokolea, najaribu kufunga. Nafunga fundo la kuokolea. Wote naomba muwe makini kuniangalia. Ila hili ndio fundo la kuokolea.
Masimulizi, masimulizi. Uraia wa Mkristo.
Mbele yenu tunaenda kuwasilisha tuliojifunza katika nishani ya masimulizi. Cha kwanza kabisa tulijifunza nini maana ya masimulizi. Masimulizi tukajifunza kwamba ni maelezo yanayotolewa kwa ajili ya jambo fulani ambalo limekusudiwa. Kwa mfano hadithi za kwenye Biblia. Pia tulijifunza aina za hadithi. Tulijifunza aina tatu za hadithi, lakini pia tukajifunza hadithi ambazo tunapaswa kusimulia watoto.
Hadithi tunazotaka kusimulia ni hadithi zinazopatikana katika Agano la Kale. Kwa mfano, unaposimulia watoto wa miaka kuanzia watoto wachanga miaka 3 mpaka 5, unasimulia zile hadithi za kitoto. Kwa mfano, hadithi ya mtoto Samueli, mtoto Yoasi. Hivyo ndio hadithi wanazopenda watoto wachanga.
Hekalu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Hekalu ni mahali pa kuabudia. Hekalu limeonyeshwa katika Agano la Kale likiwa na vyumba, likiwa na uwanda wa nje, likiwa na patakatifu pamoja na patakatifu pa patakatifu.
Chumba cha pili cha hekalu ni patakatifu. Katika chumba hiki kuna meza ya mikate ya uonyesho.
Meza ya uonyesho ina maana gani?
Meza ya mikate ya onyesho ina maana kwamba kulikuwa na mikate ambayo imewekwa pale juu, na ile mikate ilikuwa ikitumiwa na wana wa Harun waliokuwa wakifanya kazi ndani ya ile hekalu, ambayo ilimaanisha ina maana kwamba Yesu ni upatanisho wa dhambi zetu.
Inamaanisha kwamba chumba cha pili kilikuwa na mikate ya uonesho. Patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku la agano pamoja na amri 10 pamoja na amri za Musa, ikiwemo pia makerubi waliokuwa wakiwakilisha walinzi wa utukufu wa Mungu.
Asante. Uraia wa Mkristo.
Tulijifunza uraia wa Mkristo. Ina rangi nne. Rangi nyeupe inamaanisha usafi. Rangi nyekundu inamaanisha kafara ya Yesu Kristo msalabani. Rangi ya bluu inamaanisha utii. Rangi ya njano.
Rangi ya njano inawakilisha uraia. Ni hali ya kujifunza kutambua uelewa au thamani wa mtu katika kanisa.
au nchi. Ukristo ni hali ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini tunajifunza nishani ya uraia wa Mkristo? Moja, ili kuishi vizuri na serikali inayokuzunguka. Mbili, kuishi vyema, kuwa na adabu na jamii yako.
Asante. Huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza.
Tulijifunza juu
Waliochukua huduma ya kwanza wanyoshe mikono walioko hapa. Uliochukua huduma ya kwanza mlioko hapa mnyooshe, wako wangapi? Yaani wakishatoroka, maana wewe nafahamu ndio sababu nimezuia. Waje hapa. Huyu najua ndio sababu nimestopisha. Haya, muje hapa. Beba sanduku muweze kueleza. Wewe nenda ukae.
Katika huduma ya kwanza
Jifunza nishani hii, tukaangalia nini maana ya huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza ni huduma ambayo mtu hupewa mgonjwa au majeruhi, yaani ni msaada wa kwanza anaopewa mtu kabla ya kufikishwa eneo la matibabu, yani hospitalini. Kwenye huduma ya kwanza hii tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza namna ya kumsaidia mtu aliyepatwa na mshtuko, yani kuzirai. Baadaye tukajifunza namna ya kumsaidia mtu aliyeungua na moto. Tukaja tukajifunza namna ya kumsaidia mtu aliyeng'atwa na nyoka.
Umuhimu wa huduma ya kwanza inasaidia kuokoa maisha, kupunguza damu kuvuja na kureduce pain, it save life, it reduce pain, it brings hope to the patient.
Tenda kuelezea vifaa ambavyo viko kwenye first aid kits.
Taanza kabisa na dawa za maumivu.
Kuna Panadol hapa.
Matumizi ya Panadol inatuliza maumivu ya kichwa na mengineyo. Kuna Dettol.
Ni sabuni. Katika hii first aid ipo Dettol, sabuni, na first aid nyingine kuna sabuni tofauti tofauti hadi sanitizer.
Hii ni iodine tincture
kusafishia kidonda.
Ukambikaji sehemu ya pili, na hiyo katika uwasilishaji ndio itakuwa ya mwisho.
Bwana ni mwema. Ukambikaji, kuna sehemu ya pili ya ukambikaji ambayo
sana sana inadili na practical, ambayo ni aina za mioto. Practical, kwa matendo.
vitendo,
Aina za mioto ambayo tulijifunza ni aina 13 ya mioto. Naweza nikataja baadhi ya mioto. Mojawapo tuna reflector fire ambayo inatumika kwenye kuchoma maandazi, nyama, samaki na vinginevyo ambavyo vinaweza vikachomwa. Aina ya pili tuna pyramid fire ambayo inatengenezwa kwa pembe tatu Na zile pembe tatu zinawakilisha Trinity. Trinity, Utatu Mtakatifu. Alafu pia moto huo unatumika kwenye kuota, aliyetumia Yakobo, hata pia Ibrahimu aliyetumia kwenye kafara. Kuna moto wa madhabahu ambao aliitumia Ibrahimu kwa kitabu cha Mwanzo. Alafu pia kuna moto wa winch. Kuna aina za winch. Mojawapo ni winch ambayo inatumika kwenye kuchemsha, ambao unaweza ukatumia kwenye kuchemsha chai, ukatumia kwenye kuchemsha maji na pia vitu vingine vya kuchemsha. Tuna underground fire ambayo ipo inatengenezwa chini ya ardhi na kazi yake ni kuokea. Unaweza ukaokea mkate, hata viazi vitamu, mihogo na vinginevyo vya kuoka. Pamoja na kuna underground nyingine ambao unatumia kuweza kupika ugali, wali, ambao moto unawekwa kwa juu. Ishara zote vyenyewe viko pale.
Asante. Niwashukuru walimu kwa kazi kubwa mlioifanya. Niwaombe sasa wahitimu simameni juu. Gupande gusawa, gupande gusawa, gupande gusawa, gupande